Guys, ngoja niwaambie kitu kimoja. Guys, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa hadhi ya dabi kwenda kuchezwa Meja Isamuhyo kwa msimu huu wa mvua ni kuikosea heshima hiyo mechi. Guys, huu ni msimu wa mvua. Mna garanti gani mvua kesho itonyesha uwanja ukauke? Juzi mvua imenyesha Bongo, jana hadi leo saa hizi tunavyoongea na nyie mvua inanyesha. Mna garanti gani kwamba kesho mvua itonyesha? Na kwa nini tupeleke kwenye uwanja ambao una mashaka? Mimi kitu nilitoaga mapema. Guys, twendeni Zanzibar. Tupelekeni mchezo Zanzibar. Mvua ikinyesha game inapigwa. Niambieni tuko msimu wa mvua. Mna garanti gani kama kesho mvua itanyesha? Kama leo asubuhi hadi jioni mvua inanyesha. Na je, mvua ikinyesha uwanja utaruhusu mechi kucheza? Kama leo hii wananchi wanadundisha au mpira udundi? Leo. FK moment mnatuelewa na sisi ni mashabiki guys. Haya, hao watu 10,000 au inakuwaje, wanaendaje? Mchezo ukiahirishwa sema tafuta mengine. Kwa nini tusingechagua uwanja mzuri ambao mvua ikinyesha, jua likiwaka, mpira unachezwa? Leo hii haya Yanga hapo analalamika. Mpira udundi, mpira udundi. Kidundisha udundi. Kuna baadhi ya maeneo yani kama vile kuna tope. Tunaenda kuona dabi ya ovyo. Mimi nawaambia tunaenda kuona mpira wa ovyo kesho. Kwa sababu ni msimu wa mvua na hatuna garanti na Mungu. Mvua ikinyesha. Kwa nini tunafanya mambo ya kubeti? Guys, mara zote Yanga katufunga mara 6 mfululizo. Hakutufunga extra time wala hakutufunga kwenye shamba la mpunga. Tumefia pale Lupaso Benjamin D Stadium kwa Mkapa. Hakuna kiwanja chenye matope, hakuna kiwanja chenye mabondi, hakuna extra time. Alitufunga kwenye uwanja umenyoka, pichi imetulia. Guys, ili mchezo uchezwe inabidi mpira udunde sehemu zote za pichi. Yaani ukidundisha hapa udunde, ukidundisha pale udunde, ukidundisha huku udunde. Ndio kanuni inaruhusu mchezo uchezwe. Lakini mpira ukidundishwa hata sehemu moja hujadunda, na viingilio vyenu mechi viingilio, kanuni inataka mpira udunde. Kesho ishuke watu teams kiingia uwanjani wakidundisha mpira udunde. Kanuni inataka so sehemu moja, pichi yote ikionekana hata sehemu moja mpira hujadunda viingilio mpira udunde uwanja mzima, ndo kanuni inavyotaka. Kiukweli nimeamini kumfunga Yanga inahitaji mbinu za ziada, lakini sakata la bonde la mpunga mimi nalikataa. Hatuwezi kucheza mechi kwenye bonde la mpunga, si wenyewe inatushinda. Mwanangu pale ukiweka chura na kambale si bwawa kabisa. Kwa hiyo pale ukifukua vizuri unatoa kambale ba. Kiwanja zizi la ng'ombe. Yanga katufunga mara zote. Hakuna kisingizio cha uwanja. Inagongwa pasi, pasi inafika kwa muhusika. Mnampeleka kwenye bonde la mpunga lile, Allan Okello anapigaje pasi? Si wenyewe kile kiwanja tukiwezi, wachezaji wetu pale kuflow hawawezi. Mimi niwaambie kitu kimoja, pale mechi hakuna kesho. Labda mvua isinyeshe. Ila mvua ikinyesha mechi hakuna. Bwawa vyora vyo vyo vyo. Nini tena? Kiwanja kibaya guys. Tuambiane ukweli. Kiwanja kina tope, michanga, maji ukikanyaga nalia pwa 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 pwa. Kwani tusikubaliane ukweli?